Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabu ni oh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala jami'i al-anbiya'i wal mursalin sayyidina ala man dana fatadalla faqana qaba qausain au adna Muhammadun ibnu Abdillahi sallallahu alayhi wasallam aljali lisad'i alqulubi walfatihu likhazaini aluyubi والرافع للموضوعة الأعلام بعد أن ضل الدنيا وتاح المذلوب. أما بعد، Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, niliulizwa maswali mengi sana kuhusu mada hii ambayo nitaieleza. Je, majini wapo ambao wanakalia pesa, wapo ambao wanakalia mali, au wapo ambao wanakalia vitu vya thamani, kwa mfano dhahabu na vitu vingine vingine? Je, katika majini wako majini wana utajiri na wako majini maskini na wako majini hawa, na kama hawa majini ambao wanakalia hizi mali, hizi mali wanazitumia wao au wanawapa binadamu au inakuwa vipi? Jibu kwamba majini wapo ambao wana uwezo kimali na wapo ambao wana uwezo wa kihali za maisha. Yani tunatofautiana kama sisi tunavyotofautiana wao katika maisha, basi na wao wako hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria na wao wako hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana kuna majini kweli wana mali na kuna majini ambao hawana mali, ni majini wa kawaida. Lakini wale ambao wana mali basi wanajulikana na wale ambao hawana mali wanajulikana. Sasa jibu kwamba majini wapo ambao wanakalia mali na wapo majini ambao hawana mali, na kuna majini ambao wanakaa katika ufalme. Nikizungumzia ufalme nazungumzia ule utajiri labda wa wale mashetani kwa ujumla, aidha katika familia ile, kwa sababu hawa vile vile wana familia au wana dhurriyat Iblis, ni koo katika ukoo wa Iblisi. Aljinni, hawa mashetani, min naw'un min almakhluqati, mtu lazima atambue ni moja katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdaaha Allahu, aliwatengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabaka khalqihi wujudul bashari, sababu ya kuumbwa kwake aliumbwa yeye mwanzo huyu jini kabla ya kuumbwa binadamu. Yani hawa majini walikuwa wao wako mwanzo kabla ya binadamu, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema waljaanna khalaqnahu min qabl min narin samum, na mashetani tuliwaumba kabla. Nikisema neno kabla, kwamba kabla ya kuumbwa labda baadhi ya vitu, hata binadamu hajaumbwa, basi jini alikuwa tayari kaumbwa. Kwa hiyo mtu aelewe kwamba hawa mashetani wapo namna hiyo, na tutakuja kuangalia wale mashetani wanaokalia mali, wale mashetani ambao wanafanya ukorofi, wale mashetani ambao labda wana utajiri, wana kitu gani, ni mashetani wa aina gani. Na binadamu huyu anaposema kwamba mimi nataka niletewe pesa na jini, inakuwaje? Yani kuna vitu binadamu anakuwa yani vinamchanganya changanya, yani ndio maana nikaulizwa sana, shekhe, inakuwaje pesa ya jini naweza kuitumia pesa ya jini? Haelewi kuna mtihani gani kati yake na jini ambao unataka kumpata biidhnillahi tabaraka wa taala. Lafdhul jinni, kwanza mtu lazima ajue lafdhi ya jini au jini. Fi lugha maanao, katika lugha maana yake alhafau wasatru, wasummiya dhalika liajnabahum anil absari. Satri au maana ya jini ni kitu cha kujificha. Alhafau satru, kilichojificha. Wasummiya bidhalika, na kimeitwa hivi liajnabahum anil absari, kwa sababu kinajificha na macho. Kwa hiyo huwezi kumuona jini kama kakalia pesa, au jini huyu wa pesa, au jini huyu labda ana mali au kakalia dhahabu, Kwa sababu satrul basar, kwamba wao wamejificha katika njia ambazo wewe huzioni, isipokuwa ukifanya baadhi ya mambo au ukifanya mambo makubwa, basi biidhnillahi tabaraka wa taala unaweza kuwaona kupitia hali ambayo si ya kawaida. Wale majini kuna njia ukizifanya unaweza kuwaona biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa'lami akhi alaziz, najua ndugu yangu, la khilafa baina almuslimina anna aljinni ajsaman lutfiya, hakuna shaka katika hawa majini kuna majini ajsama lutfiya, wana nguvu tena wana uwezo tena wana utajiri tena wana mali tena wana aina kubwa sana katika maisha yao. Sawa, eh? Waelewe hivyo. Biashkalin mukhtalifa, wamehitilafiana katika utajiri wao. Kuna majini ambao wa kawaida ambao ni maskini kama sisi, lakini biakhtalin mukhtalifa, na kuna mashetani au kuna majini ambao ni matajiri kwa mali. Utajiuliza mali zile walizipataje? Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua katika kadari zake na katika vizazi vyao anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaghaba sababa fi dhalika, na kwa sababu hiyo yaudhu ila almuddati alladhi khalaqahum Allahu ta'ala minha wa hiya an-naru kama san'i bidhalika alquran. Kwa hiyo kuna muda ambao amewaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wanakuwa wana nguvu kabisa, ambazo nguvu zile kwa kawaida kwa binadamu wa kawaida asipokuwa mcha Mungu basi anaweza kupata mateso makubwa, akaingiwa katika mwili, akapata shida, akaona madhila, akawa anapandisha, akawa ni mgonjwa katika aina mbalimbali. Wala ba'du anna almuddati alladhi khuliqa minha aljinni, na ule muda ambao mashetani wameumba muraqabatin min an-na'asil al-arba'a, wameumba katika vitu vinne. Jambo la kwanza annaru, wameumba kwa moto, wal hawa, sawa na ile hewa, sawa, wal ma'u, na maji, waturabi, na mchanga. Ina maana jini kaumba katika vitu vinne. Innal asbu alghalika fi muddatin khalaqa an-nari lilinsani muraqibu hadhihi. Na ndio maana binadamu akipanda na jini kichwani au akiingia katika mwili wake jini ule, anahisi moto, anahisi kupiga makelele katika njia mbalimbali. Khalaqa Allahu aljinni, Mwenyezi Mungu ameumba majini khamsatu asnafi, katika namna tano. Sanfu qarri'i fil hawai, kuna mashetani ambao ni upepo. Sasa hawa majini upepo hawa ndo majini ambao wanakupata wewe, wanakuingia katika mwili kupitia mchawi kutumwa au katika njia yoyote. Kwa hiyo sarfu kalhawai, hawa mashetani ambao wanaitwa alhawa, wanatumia hewa. Wasan'un hayatun, na kuna mashetani wao ni mfano wa wanyama. Kwa mfano labda nikizungumzia mbwa, labda nikimzungumzia nyoka au punda au namna gani, hayatun nyama. Na ndio maana wakati mwingine mtu anapandisha jini anatembea kama nyoka, anapandisha jini anatambaa kama mdudu, kama nge. Wako majini ambao hao. Wasanfun aqarib, na kuna mashetani kama mange wanatembea chini. Wasanfun hasaratil ardhi, na kuna kabila ambalo linaishi katika ardhi. Hili ndo kabila ambalo napenda leo kulielezea, hasaratul ardhi. Hawa ni makabila ambao wanaishi na sisi duniani. Yani hawa majini hawa ambao nawaeleza, ambao wana utajiri labda wana mali, hasaratul ardhi, wanaishi katika ardhi. Wasanfun kabani adam alayhi alisab wal ghaqabi, na kuna mashetani ambao hao ni kama binadamu katika maumbile yao na katika mambo yao wanajifananisha kama binadamu, wale ambao tayari mwanamke labda wanaweza kumwingilia, wakaja katika sura ya mume, wakaja katika sura ya mkeo, inategemea na hali ambayo ipo. Lakini mimi leo nadili na hawa sanfu fil ardhi, wale mashetani ambao wanakuwa katika wanasema katika dunia ambao tunaishi nao katika hali mbalimbali, kwamba tunakaa nao. Inna iblisa aunan yuqalu tamarihu, Ibilisi ana ukoo unaitwa tamarihu. Huu ni ukoo mbaya kabisa wa Ibilisi unaitwa tamarihu. Idh jaa al-laili ma labaha min al-khafina, ukiingia usiku mashetani hawa wanakuwa wanajikusanya hawa tamarihu na kufanya mambo makubwa sana. Ina maana hawa tamarihu ni majini katika majini wenye pesa na ni majini ambao viburi, kwa sababu wana mali mbalimbali za aina. Mali hizo wanazipata wapi? Maa jumlati al-akhbari alladhi wallati yadhafu ash-shaqala ar-rajul min an-nisaa. Hawa ni mashetani wa kiume na mashetani wanaume na mashetani wanawake. Hawa ni mashetani wanaume na mashetani wanawake. Yani hawa atamarihu Ni mmoja katika mashetani wanaume na mashetani wanawake, lakini ni koo ambayo ni mbaya kabisa, kwa sababu inatumia kibri cha mali ambacho wamekipata, inatumia ule uwezo ambao wanao kwa sababu ya kufanya vitu ambavyo binadamu kwa hali ya kawaida ataona kwamba yeye amefanikiwa katika masala ya uchumi. Kwa mfano, unapokuwa una jini hili, ina maana ukilala usiku unaweza kuoteshwa utajiri wa mkubwa sana, ukaoteshwa mali nyingi sana, ukaoteshwa madhahabu mengi sana, ukaoteshwa vitu vingi sana, lakini kwa vile wewe hujui na huna elimu ile na hujui wapi uanzie, ukaweza kwenda kwa mganga ukapoteza mamilioni kwa sababu upate ule utajiri, au ukaweza kwenda kwa mshirikina ukafanya hichi, ungekuwa una nyumba ushajenga, lakini kumbe ulikuwa tu hujui njia gani za kupita ili mradi uweze kuyatengeneza maisha yako kwa namna nyingine, ili mradi yule jini asiweze akakupotosha katika njia ambayo wewe anataka uingiwe. Katika hao majini ambao tunasema wanakalia mali au ni majini ambao wanakalia dhahabu na fedha, kuna mmoja anaitwa Addathimun. Huyu Addasimu huwa alladhi dakhala ar-rajulu baytihi wa yadhkuru lahu thi'aba an-naqami sharri baina ahlahu. Huyu Dasim ni katika mashetani ambao mara nyingi huwa wanakaa katika nyumba ambayo wewe unakaa, nyumba ile basi anaweza kuingia jini ule akaleta mambo tofauti katika nyumba ile, akamwingia labda mtoto au akamwingia mtu yeyote katika nyumba ile, akasema mimi nina ufalme, mimi nina utajiri, mimi nina mali kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, nataka niwape mali hizi, lakini sharti langu labda mfanye jambo fulani. Kwa hiyo jambo lile sharti analokupa yule jini linakuwa sio sharti la kawaida, ni sharti ambalo baya, unaweza ukaingia katika mtihani mkubwa na ukamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo anakupeleka yule dathim, yule jini ambaye amekusudia wewe kukutia katika mtihani. Ibul akhyari biannaha fiha fayalaqaha fi afwadi nasi wala yakunu laha aslun wala hikfatin. Huyu matrushu ni shetani ambaye ni mwanamke, huyu ni shetani wa kike ambaye anaweza kumiliki bahar au ameweza kumiliki ufalme katika maeneo ya dunia. Anakuwa na madhahabu, anakuwa na mafedha, anakuwa yani, unaota usingizini wewe ni tajiri, unaota kama mwanamume. Mara nyingi sana anawaingia wanaume, anakuotesha mali, anakuambia hizi mali zako, anakuotesha pete za dhahabu, anakuambia dhahabu zote hizi zako. Kwa hiyo huyu matrushi wa wasaibul akhyari allati fayalqaha, huyu ni katika mashetani ambao fayalqaha, anaweza akakuingia akakupa majaribu, hasa wanaume, fi afwa annasi. Tena wewe ukajiona kwamba katika watu basi wewe ni tajiri katika matajiri, wala yakunu lahu aslun wala hufyatun, lakini kumbe hujui asili yake ni kukuletea mitihani, kwa sababu ile njia ambayo anayokuonesha katika usingizi ni njia mbaya, inaweza ikakutia hasara katika maisha. Wengi wanapopata madhara kama haya ya mashetani hawa ambao wanakalia mali au mashetani hawa matajiri, wanakuwa wanapita njia ambazo sio sahihi, na matokeo yake wanaingia katika mikono mikubwa sana ya Ibilisi, mikono mikubwa sana ya mafrimason, mikono mikubwa sana ya watu ambao wabaya. Matokeo yake wanakuwa wanakufa hali ya kuwa wapo katika adhili, katika dhilla kubwa, na wanaingia umaskini au ufukara, kwa sababu walitegwa na hawa majini, lakini wakashindwa mitego kuitegua. Na ndio maana tunakwambia wewe unapoona dalili hizi, labda unaota mali, unaota labda umeweka sehemu kuna mafedha, kuna mambo ya aina mbalimbali, unachotakiwa usende kwa mshirikina. Ile unachokiota au unachokiona, wakati mwingine wanakuonesha dhahiri kabisa, basi hebu tafuta mtu ambaye amebobea katika mambo haya ili akupe njia, ili akusaidie, ili mradi uweze kujua nini unafanya, wapi tunapita, na hali gani tunaweza kuiondoa au hali gani tunaweza kuiacha, ili mradi ufanikiwe katika maisha yako kupitia njia zilizokuwa sahihi, usiweze kuingia katika njia ambazo ni mbaya. Kwa hiyo huyu matrushi wa waswaibul akhyari ni katika mashetani wale wa kike, yati fia fayalqa fi afwadihi nasi, anajifaharisha anapokujia usiku, unaona upo baharini katika majumba ya kifalme, majumba watu matajiri unawaona katika bahari, unaona umevaa vitu vya dhahabu, unaona malulu wal marjani na vitu vya aina mbalimbali, kumbe hujui. Alafu anakuambia sasa, ili ukitaka mali zile basi fanya jambo fulani.
Mimi nipo nina uwezo, mimi sijui jini wa jadi, mimi wa kitu gani, nataka nikufanyie mambo yale ili mradi uyakabili kwamba uwe nayo katika uhai wako wa maisha. Kwa hiyo na wewe uwe makini sana. Ndio maana tunasema tunazungumza katika mambo haya ulimwengu mzima watuelewe. Mtu anapomtokea masala haya ya kijini katika ndoto wakampa vitu vya ajabu, basi lazima atutafute tuweze kumsaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kuna huyu al-aqbadhu wa ummuhum Tartabatun. Huyu al-aqbadhu ana mama yake anaitwa Tartabatun, ni katika mashetani hao wao matajiri, ni ukoo huo huo leo unazungumza wale mashetani matajiri. Al-aqbadhu wa ummuhu Tartabakun, huyu ni shetani ambaye mama yake ukoo wake unaitwa Tartabatun. Ni katika Tartabatun huwa al-akhbar tuhaddasa fihima ahrarun wa ad'iyati wa udharihi saharatun min yakuna min al-ibad wal-harbi wal-umrani. Huyu al-aqbadhu ni katika mashetani ambao wanaweza kupita sehemu yoyote ile ambayo wanaijua kwamba sehemu hii labda ina mali. Kwa mfano labda wale wanaochimba madhahabu, wanaochimba migodi, wanaochimba vitu vya aina mbalimbali, wanakuwepo pale wanakaa. Kwa hiyo huyu anaweza kuingia katika mgodi akachukua dhahabu, alafu akawa anajifaharisha tu kuwa nazo zile dhahabu. Na ndio maana kuna watu wengine wanapofanya shughuli zao wanatia fatha, wanaomba dua, halafu mtu anataka kuchimba kisima, kisima hakichimbiki, kila maji yakichimbwa maji hayapandi juu, lakini wakisema fanyeni dua hapa, inafanywa dua, maji yanatoka. Kumbe wala wale majini wanakuwa wanazuia. Hata mnapoenda kufanya jambo fulani labda hivi, mnasoma dua, mnaomba, labda mkikata mti sehemu mnajua hapo palikuwa pana mambo ya kishirikina yanafanywa, mnaomba dua, basi ile jambo lenu la kwenda. Na maana kuna vitu ambavyo anasema wal ghiyadh wal harb wal umrani. Huyu ni katika shetani ambaye anapenda kupokonya, anakwenda sehemu anapokonya vitu, anakuwa yani, halafu anakuwa ni tajiri, anakuwa anavyo. Wal uyuni kasakini albihari, lakini makazi yake huyu anaishi katikati ya bahari, au sakini tarqi, au ni maeneo ambayo yale ya chini kabisa, yani tarqi. Huyu jini al-aqbadhu, huyu tajiri huyu anakaa katikati ya bahari. Kuna watu leo kuna baadhi yao kule Zanzibar tulikuwa kuna story moja, kuna bwana mmoja alichukuliwa katika bahari, kakaa karibu siku 7, kapelekwa baharini siku 7, kaoneshwa falme zote za bahari, utajiri kaoneshwa, akaambiwa wewe tajiri, wewe hivi na hivi, wewe hivi na hivi na majini. Akaja duniani. Alipokuja duniani yule bwana walimpa dhahabu, yani walimpa dhahabu kwenye mkono wake. Dhahabu ile akaiuza akapata pesa nyingi sana, na baadaye akaweza kweli kuwa tajiri, lakini kumbe hakujua ule utajiri aliopewa ulikuwa una balaa gani katika hali yake ya maisha. Baadaye akampata madhila na mitihani mikubwa. Kwa hiyo hawa ndio wale sakini tarqu al-aqbadh, yule jini ambaye anaishi chini ya bahari, ni tajiri lakini anakaa katika bahari. Wa saqinatun watabia, anakaa kwenye matabaka, majumba yake yanakuwa ni yale majumba unaweza kulala ukaona majumba yale mazuri ya chini ya bahari, lakini yana matabaka, ni majumba yanakwenda chini kabisa ya bahari, unaona. Wa min udin wa ubatin wa sahar. Lakini vile vile hawa ni mashetani pia wanajinasabisha, wanaweza uchawi. Yani jini bwana ndo kawaida yake, jini akiwa mbaya lazima aingie katika uchawi. Kwa hiyo vile vile wanakuwa wana uchawi maalum ambao uchawi ule wanaweza wakamfanyia mtu katika njia mbalimbali au njia ya uadui, lakini ni katika mashetani matajiri. Kwa hiyo unapoota wewe ndoto au unapohisi dalili katika dalili zako za ndoto, labda umeletewa utajiri au umeona utajiri, umepelekwa sehemu kuna utajiri, kuna majumba, kuna mali, basi hii sikani ni bishara figa, hii ni bishara kwako, lakini bishara ile inatakiwa lazima iangaliwe ni bishara ya aina gani. Wa minhum man yaskunu al-umrani wa uyuni al-maa wal-bihara tarqu, hawa ni katika mashetani ambao wanakaa wanapenda sana maji. Wa minhum man yaskunu al-hawai, wengine wanaruka katika hayo maji. Wa minhum man yattakhidhu masakinan fil amkani al-mudlama, lakini kuna wengine hawa matajiri hawataki kukaa baharini, wanakaa maskanti al-mudlama, yale maeneo ambayo wanajua maeneo yale tumeyachagua wenyewe. Kuna mashetani wanakaa katika mizimu. Hii mizimu hii subhanallah, katika Uislamu ni jambo ambalo la haramu. Hasa mtu aangalie vizuri unapokwenda katika mzimu, makani almudhlama alharam, yale ni maeneo ambayo yaliyoharamishwa. Kwa hiyo jini anaweza kuingia katika mizimu alafu akakwambia umekuja hapa katika mzimu huu unataka utajiri, basi fanya jambo fulani, kwa sababu jini huyu al-aqbadhu anaweza kukaa katika mzimu na ni jini tajiri, na anaweza akakupa mtihani akakupa utajiri. Baada ya kukupa utajiri ukaona nimefanikiwa kweli, subhanallah, Kumbe umeingia katika mtego wa shetani. Akaona nimefanikiwa, bora niende tena. Unarudi tena kwenye mzimu, unaomba tena, unapewa jambo la pili, unapewa tena pesa, unaona nimefanikiwa. Jambo la tatu, jini hana wema, atakwambia tufanya masharti magumu, na ukiyafanya masharti hayo utakuwa umetenda kosa kubwa, kwa sababu umekiuka masharti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umefata matakwa ya jini. Matokeo yake umeleta balaa katika jamii, umeleta mtihani kwenye familia yako, umeleta matatizo kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayaskunu ma'al mashaihi, wanakaa katika maeneo haya. Yaskunu fil buyuti, wanatengeneza nyumba. Yaskunu fi dhawa'il makan, wanajitengenezea maeneo. Wa minhum man yattakhidha almadhabira maskanahum, na wanatengeneza vizuri, yani zile nyumba zao zinakuwa sio nyumba za kawaida. Wote wanaona majini usiku, wale matajiri wanakuwa wanaona sio nyumba za kawaida, ni nyumba ukiona jumba la kwelikweli, yani kama lina vioo, lina meremeta, lina ng'ara. Sawa, unaliona katika ndoto unasema, ah, jana mimi nimepelekwa sehemu bwana kwenye ndoto, lakini jumba kubwa kabisa la kifahari, malango ya dhahabu, umemkuta mtu una madhahabu tele, nimekuta mwanamke wa dhahabu aina gani? Kumbe hawa ni mashetani ambao ni matajiri, lakini kadari zao Allah alizowawezesha wewe wasikutie wasiwasi na wasikutie matatizo, sababu hujui wewe uanzie wapi, ndio maana unaingia katika mambo ambayo hayafai. Lakini kuna huyu alghuli. Huyu ghuli ni katika wale majini wanachukuliwa na chuma ulete. Huyu ghuli ni tajiri. Ghuli asili yake ni jini tajiri, kwa sababu ni jini chuma ulete, lakini utajiri wake anaupataje? Subhanallah. Ghuli biha janasun minashayatini lahum talbisu wa takhilu. Huyu ghuli ni katika mashetani ambao janasun wa talbisu wa taghuli. Huyu ni jini anatumiwa na mchawi kwa chuma ulete. Kwa hiyo huyu ghuli kila siku yeye anaingiza pesa. Hebu niambie wewe, ghuli kila siku anaingiza pesa kwa namna gani? Ghuli kama kuna mchawi ndo anakwenda kumchukua mchawi, anakwenda kumuomba, anakwenda katika mzimu au anakwenda katika maeneo yote, anakwenda kumuomba, anajua password yake, anakwenda kumuomba ghuli, njoo ghuli, njoo ghuli, kwa maneno anatamka, halafu anamwambia wewe nakutuma, nenda katika wa mtu fulani ana mali, ili mimi nipate mali zake. Ina maana wewe uende kuchukua kila siku kiasi cha mali katika nyumba ile, au kiasi cha mali katika duka lile, kiasi cha mali katika biashara yake, au akipokea mshahara basi we chukua azitumie ovyo tu, au niletee mie. Tuangalieni mtihani. Huyu ghuli anapotengenezwa na mchawi, anapokuja kwako kuchukua zile pesa, ndo unaona ukiweka milioni 1 unakuta 500,000 wazimo, ukiweka milioni 10 unakuta milioni 5 wazimo, ukiweka milioni 50 unakuta milioni 25 wazimo, na umefunga vizuri mwenyewe. Subhanallah, umefunga vizuri mwenyewe, lakini kumbe zile pesa anakwenda kuzichukua, anamkabidhi yule mchawi, na yule mchawi, subhanallah, angalia ubaya huu, anatakiwa azitumie siku ile ile ziishe, siku ya pili yake kama hajazitumia hazifanyi kazi. Subhanallah, ni mambo ya kishirikina, mambo mabaya ambayo watu wanafanyiwa leo. Kwa hiyo utakuta yule ghuli anakuwa tajiri kwa sababu anapoenda hapa anachukua pesa, anakwenda hapa anachukua pesa, anatumwa hapa anachukua pesa, chuma ulete, maduka yanakufa, biashara zinakufa, nyumba za kukodi hazipati wateja, maboma yamekaa tu. Kumbe ghuli analeta mitihani katika uhai wako kwa maisha, kukufanya yadafahu Allahu bilharbi, anakuletea madhila katika mtihani ambao unayo. Liudi al-adla, anakuletea matatizo bil adhalihi, kwa kuletea dhulma katika mtihani ambao unayo. Lakini ni moja katika majini tajiri, vile vile ghuli ni katika mashetani tajiri. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, haya mambo yapo. Hawa majini wanaweza kukalia dhahabu, wanaweza kukalia fedha, wanaweza kukalia mambo mbalimbali, lakini wewe unachotakiwa kabla ya maamuzi yako yaliyokuwa mimi nasema sio sahihi, lazima umpate mtu sahihi ili mradi akuelekeze jinsi gani ya kufanya kwa matatizo ambayo unayopata kupitia hawa majini wasitaka kuletea mtihani. Inawezekana wakakutia maradhi, wakakutia ugonjwa, wakakwambia kuna mali ya ardhini ichimbwe, subhanallah, ukaingia katika mtihani. Wakakutia ugonjwa, wakakwambia kuna ngoma ipigwe ili wewe upoe, au kuna mtihani mbalimbali. Kwa hiyo lazima hapa unitafute, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salum Damba anapatikana Tanzania, maeneo ya Vikindu. Kama unatokea mji wote, unatokea Kawe, unatokea Kongowe, unatokea Mbagala, alafu chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu. Lakini vile vile kwa wale watu ambao wanaishi katika nje ya nchi huko katika nchi mbalimbali, wanaweza kunitafuta kupitia kwa namba yangu ya WhatsApp. Tunafanya visomo na hawa majini, tunajua majini aina zote. Kuna majini wa mali, kuna majini wa ubaya, kuna majini wa sihari, yote majina yao tunajua. Kwa hiyo tunaweza kuwaita hawa kutumia maneno maalum, Na wakatoka katika mwili wako, au kuwaita katika njia ambazo tunajua sisi za kuwaita, ikawa kheri katika maisha yako, kwa sababu tayari itakuwa umejitoa katika dhima lilokuwa baya biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.